Ikiwa ule usiku wa Wasafi Festival pale jijini Arusha umetamatika vyema kabisa baada ya kushuhudia listi ya wasanii zaidi ya 15 kuweza kuonyesha ubora wao mkubwa kabisa wa kufanya show ya kimataifa ndani ya jiji kubwa kabisa hapa nchini Tanzania, jiji la Arusha. Sasa jana bwana, kitu ambacho watu wengi wameweza kuyastajabu ya Musa ni kuhusiana na star wa mziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, baada ya kuweza kuingia na ubunifu mkubwa kabisa baada ya kufanikiwa kugeuza jukwaa kuwa hospitali. Diamond bwana, kipindi anaingia ilikuwa ni majira fulani hivi ya saa 10 kuelekea saa 11, kwa sababu muda ukiwa umeenda sana kutokana na kuchelewa kwa baadhi ya wasanii kuweza kupanda jukwaani. Hata hivyo, kitu ambacho kilisababisha show kuchelewa zaidi ni uchache wa mashabiki kuweza kuingia uwanjani, kwani waliingia mdogo mdogo sana. Sasa katika picha ambazo zinaonekana hapa ni vitanda vya wodini, huku wahudumu wakiwa wanahudumia wagonjwa mbalimbali katika vyumba ambavyo vilikuwa vimetengwa juu ya jukwaa hili la Wasafi Festival pale jijini Arusha. Lakini baadaye ikatokea ambulance pembeni, ambapo Simba la Masimba Dangote akaweza kufunguliwa mlango akiwa amelala kwenye kitanda kile cha kubebea wagonjwa kwenye gari ya ambulance. Ndipo Diamond aliweza kuingia na maiki jukwaani, huku watu wakishangaa kutegemea labda Diamond angeweza kutokea pale pale katikati ya wodi ambazo zilikuwa zimetengwa pale katika jukwaa ambalo lilikuwa linahudumia watu baada ya kugeuzwa kuwa hospitali. Ndipo madansa mbalimbali wakaweza kutokea katika upande mwingine wa pili na kuweza kuruka na Diamond. Na nyimbo ya kwanza kuimba ilikuwa ni nyimbo ya Shu ambayo amemshirikisha msanii kutoka nchini South Africa ambaye anaitwa Clay. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wameshangaa ni jinsi gani madensa kina Mose Iyobo na wengine wengi ambapo walikuwa wamevaa kihospitali hospitali. Hata vazi ambalo Diamond alikuwa amelivaa ni vazi fulani jeupe, nguo ambazo watu wengi wamekuwa wakiyaona mavazi haya katika pande za hospitali, yani vituo vya afya, yani koti jeupe ambalo madokta wamekuwa na utaratibu wa kuyavaa kipindi ambapo wanahudumu katika kazi zao. Sasa nyomi la mashabiki lilikuwa ni kubwa sana na shangwe lilikuwa ni kubwa, watu kuweza kuruka mabreka huku na kule kwa kile ambacho Diamond alikuwa anaendelea kuwapa motisha na morali ya hali ya juu. Jambo hili bwana limeleta taswira nzuri sana kwenye muziki wetu hapa nchini Tanzania, ambapo katika video ambayo ilikuwa inarushwa kupitia Wasafi TV kwenye show hii inaonyesha ambulance ikiwa iko pembeni kabisa karibu na jukwaa ambalo Diamond alikuwa anaperform katika uwanja wa Eden Garden pale jijini Arusha. Hiki ni kitu ambacho Diamond amekifanya. Unaweza ukajiuliza kwamba watu hawa ambao wameandaliwa kuweza kutengeneza stage hii kuigeuza kuwa hospitali ni watu wa aina gani? Lakini unakuja kugundua kwamba ni wahudumu wa afya, kwa sababu kulikuwa kuna microscope, kulikuwa kuna vitu vingi sana hapa vya hospitali, kulikuwa kuna laboratory, kulikuwa kuna makompyuta ya mezani yale ambayo huwa yanatumika pale hospitali kuingizia data, lakini vile vile kulikuwa na vipimio vingi sana vya pressure na mambo mengine mengi, kwa sababu watu walikuwa hapa, walikuwa na enjoy, walikuwa wanaona hospitali kumbe unaweza ukapigia show kwa kile ambacho Diamond ameweza kukifanya hapa. Sasa hii ni ZTV. Kwa habari nyingi zaidi kuhusu Wasafi Festival endelea kubakia nasi, kwa sababu kuna habari nyingi ambazo nakushushia hapa mtazamaji, ili uweze kuenjoy kutazama matukio yote ambayo yametokea jana katika uwanja wa Eden Garden ndani ya Wasafi Festival jijini Arusha. Hii ni ZTV.